Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, habari kutoka bungeni mjini Dodoma zinaeleza kwamba mbunge wa Mtama CCM huyu anaitwa Nape Nnauye amewataka wanasiasa wenzake kuweka akiba ya maneno wanapowashutumu wenzao. Ametoa kauli hiyo bungeni mjini Dodoma wakati akichangia taarifa ya kamati ya ardhi, maliasili na utalii. Amesema kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mtama anamshukuru Rais John Magufuli kwa kukubali maombi yao ya kufuta mashamba yaliyotelekezwa. Tujifunze kidogo kuweka akiba ya maneno hasa tunaposhutumiana bila sababu. Wakati wa uchaguzi tulipeleka kwa rais maombi ya kufuta baadhi ya mashamba yaliyotelekezwa, Nape anasema. Amesema miongoni mwa mashamba hayo ambayo rais alikubali ombi lililopelekwa kwake na yeye ni na waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi ni shamba namba 37 lililoko eneo la Maumbika, jimbo la Mtama mkoani Lindi pale. Wakati mwingine tunapolishwa maneno tukasema tuweke akiba ya maneno ya nani anapinga nini na anasema nini. Itatusaidia sana kwa sisi wanasiasa tukiweka akiba ya maneno, Nape anasema. Ikumbukwe kwamba Jumatatu ya juzi Nape aliandika barua ya kwenda kwa Spika Job Ndugai ya kujiuzulu nafasi ya mwenyekiti wa kamati ya ardhi, maliasili na utalii, na hadi hiyo jana bado haijafahamika sababu ya kujiuzulu kwake, lakini taarifa za chini chini zinaeleza kwamba ni yeye kutoridhishwa na namna ambavyo kamati ile ni kutoridhishwa na namna ambavyo upokwaji wa mashamba ya wawekezaji ulivyokuwa ukifanyika na serikali. Na taarifa za chini ya carpet zinaeleza kwamba wabunge wa CCM walimshinikiza kujiuzulu, yani kwamba ile bwana wewe jiuzulu na zingua, mbona unakomalia hii taarifa sana, na mambo mengine kadha wa kadha. Ishu kutoka hapo hapo bungeni Dodoma bwana, tunayo taarifa nyingine ya mbunge wa Geita CCM anaitwa Joseph Kasheku maarufu kwa jina la Msukuma. Yeye amewananga wabunge wanaotetea mashamba yaliyonyang'anywa na serikali yarudishwe kwa wenyewe. Akichangia taarifa ya kamati ya bunge ya ardhi, maliasili na utalii bungeni, Msukuma anasema amewasikia watu wakilalamika kuhusiana na kunyang'anywa mashamba yasiyoendelezwa. Bado kuna watu wanakaa ghorofani, wengine ghorofa ya tatu. Niwaambie hakuna mtu atakayewasikiliza na mnajipigia nuksi wakiwasikia mnang'ang'ana, mashamba yanarudi kwa mabepari, Msukuma anasema. Amesema ilani ya uchaguzi ya CCM inataka serikali itafanya uhakiki wa mashamba pori yasiyoendelezwa na kuyagawa kwa wananchi. Watu wanapiga mdomo tulete mashamba ya wao. Wakati wa uchaguzi walikuwa wanaisema ilani, lakini wamegeuka ya kwao yale. Niwape moyo, futeni mashamba yote yaliyotelekezwa, anasema Msukuma na kuongeza, wanachukua shamba, wanakopa mikopo nje ya nchi, wanakwenda kuwekeza Dubai. Najua watatoa maneno mehongwa, ni maneno ya kukatisha tamaa. Sasa wakati haya yanajiri bwana, huko huko bungeni sakata la kubadilishana hati ya mashamba makubwa ya aliyewahi kuwa waziri mkuu wa awamu ya tatu Frederick Sumaye na mfanyabiashara Mo Dewji wenyewe bwana, swala lao limeibuka bungeni wakati wabunge walipokuwa wakichangia taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya ardhi, maliasili na utalii. Hali hiyo iliibuliwa na bungeni pale na mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa wa Chadema alipokuwa akichangia, huku mbunge wa Ulanga Goodluck Mlinga wa CCM akiibuka kwa kilichomsumbua ni mashamba ya Sumaye ambayo hayajaendelezwa. Katika mchango huo, Mheshimiwa Msigwa, mchungaji huyu, alisema kuwa licha ya kuwa haoni shida ya unyang'anywaji wa mashamba, lakini taratibu zinazofanyika sio sahihi. Mchungaji Msigwa amesema kuwa pamoja na mambo mengine, kamati haikuweka baadhi ya mapendekezo ya kamati kutokana na kutoyaweka katika mapendekezo hayo ambayo ni kuitaka serikali kuunda kamati ya kuchunguza jinsi ya unyang'anywaji wa mashamba hayo. Lakini kuna kitu ambacho nataka kusema, wakati tupo kwenye kamati Kuna taarifa ambayo ilitakiwa iingizwe lakini haikuwezwa kuingizwa ndani ya taarifa hii. Pamoja na sifa nyingi za Mheshimiwa Lukuvi ambazo na mimi nilishawahi kumpa, lakini swala hili la mashamba makubwa lina harufu mbaya ya rushwa na ukakasi, anasema Mchungaji Msigwa. Akichangia katika sekta ya utalii, Mchungaji Msigwa amesema watalii waliosafiri duniani kote walikuwa zaidi ya bilioni 8 na sekta hiyo ilitoa ajira zaidi ya milioni 275 duniani kote. Hiyo ilikuwa zaidi ya asilimia 11 ya ajira duniani. Na hiyo inaonyesha kuwa sekta hiyo ilikuwa na nguvu na inaajiri watu wengi na inazalisha shughuli mbalimbali. Nakumbuka wakati huo serikali ilijaribu kupanua wigo kwa miaka 10 iliyopita. Serikali ilikuwa na uwezo wa kupokea watalii 800,000, lakini mpaka leo pamoja na fursa nzuri tulizonazo hatujaweza kufikia watalii 1500, na hii inatokana na kutokuwa na mipango mizuri ya kuboresha sekta ya utalii. Msigwa anafunguka. Anasema serikali inahangaika kwa sababu hakuna mipango endelevu na kwa sababu hatufikirii kama taifa. Katika wizara hii waziri aliyekaa muda mrefu ni Zakia Meji, na alikaa sababu alikuwa akiwasikiliza wataalam. Amesema kuwa nchi ya Tanzania ni kati ya nchi yenye vivutio vingi, tungeweza kuwavutia watalii kwa sababu tunanyang'anyana na nchi nyingine. Lakini kwa bahati mbaya wizara hii imekuwa ikibadilishwa mawaziri ambao wanakwenda wanakuwa kama wajuaji. Tuna fukwe nyingi katika nchi yetu hazifuatiliwi, na kama ikikuzwa sekta hiyo itaweza kuajiri watu zaidi ya 800,000. Kutokana na hali hiyo, wizara inatakiwa kujitafakari ni jinsi gani ya kuweza kuweka utaratibu wa kuweza kuwa karibu na wageni ambao ni watalii. Akizingatia masuala ya utafiti, amesema kuwa utafiti unakuwa wa ovyo ni ambao ni pamoja na uchafu, kukosekana kwa miundombinu sambamba na kutokuwa na ukaribu wa kutosha kwa wageni ama ukarimu wa kutosha kwa wageni. Bwana, hiyo ni taarifa kutoka bungeni mjini Dodoma. Nini maoni yako? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.